Nami nitoe ushauri wangu kwa Watanzania, lakini ushauri huu uende moja kwa moja kwa rais wangu, kwa mama yangu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninaomba tu kwake kitu kimoja, kwa sababu yeye ndiyo mkuu wa yote hapa Tanzania, yeye ndiye amiri jeshi wa hapa Tanzania, na yeye ndiyo kiongozi wa mwisho wa hapa Tanzania. Watu watazungumza kote, watu watasema, watu watafanyaje, lakini maamuzi yote lazima ayapitishe mama yangu kipenzi Rais huyu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimuombe tu kwa heshima yangu, na lakini pia najua ananipenda, najua ananithamini, najua ananijali katika maisha yangu ambayo ninaishi kwenye utafutaji wangu wa riziki, na yeye pia anafahamu kwamba ninamthamini, ninamjali, ninampenda. Kila akisemacho najitahidi sana kuona namna ya kuweza kumfariji pale anapokuwa na huzuni. Anajua kabisa kwamba nina mtoto ambaye anaitwa Mandela siku zote, kwamba nikisema jambo huwa ni mwepesi kunifariji, huwa ni mwepesi kuniunga mkono, huwa ni mwepesi kunifata pale nilipo na kuona namna ya kuweza kunishauri. Mimi binafsi nimuombe tu, kwa sababu leo nimeamua kujitokeza kwa Watanzania, lakini pia nimejitokeza kwa mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa njia nyingine ambako huenda yeye hajawahi kuizoea, huenda yeye hajawahi kuiona hii njia ambaye leo ninazungumza naye kwa njia tu ya media ya TV ambaye ni Wasamalia. Kiukweli binafsi ni muombe, kwa sababu yeye ndiye anaweza akatoa sauti, akatoa neno kwa Watanzania, akatoa neno kwa jeshi la polisi, akatoa neno kwenye vyombo vya sheria ambavyo vinasimamia haki, akatoa neno kwa viongozi ambao amewapa nafasi kuitumikia nchi hii ya Tanzania. Nimuombe kitu kimoja, makanisa ya Ufufuo na Uzima yaweze kufunguliwa na waumini waendelee kupata baraka zao ndani ya makanisa hayo, lakini waendelee kupata uponyaji, lakini pia waendelee kupata matumaini ya kuweza kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu aliye juu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kutuacha kwenye shida, hajawahi kutuacha kwenye magonjwa, siku zote anatupambania. Na alisema yeye, mkusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yenu. Kwa hiyo nimuombe tu mama yangu kipenzi, sijamvunjia heshima na sijamsema kwa ubaya, kwa sababu si yeye tu anayesimamia hii nchi ya Tanzania, bali kuna wateule ambao amewateua kwa ajili ya kwenda kuwasimamia wananchi wa Tanzania. Sasa huenda wateule wanafanya kwa matakwa ya kusimamia sheria kwa haki, lakini tumama aweze kutazama jicho la tatu, aone namna gani tu ya kuweza kuyamaliza haya makelele ambayo yanaendelea huenda kuichafua Tanzania yetu, lakini pia huenda yakiwa yanamchafua mama yangu, na mimi sipendi kuona mama yangu anachafuliwa kwa maneno ambayo yanaweza tu yakamalizika kwa kutumia busara, kwa kutumia hekima. Ni kama tu alivyochukua hatua ya kuweza kuwasuluhisha viongozi wa vilabu hivi vya mpira hapa Tanzania, tukizungumzia Simba na Yanga, baada ya sekeseke la mwezi mzima la mgomo wa dabi, kaona vema kuwaita viongozi na kuweza kukaa nao na kumaliza huu mgogoro wa dabi. Na vivyo hivyo kama alivyokaa kwenye michezo na kuwaita viongozi wa soka hapa Tanzania, lakini pia napenda aweze kukaa na viongozi wa dini, hasa na viongozi wa makanisa ya Ufufuo na Uzima. Akipaswa, akiguswa, Awaite Ikulu ya Chamwino hapo Dodoma, aweze kukaa nao na kuweza kuwapa misingi bora ambayo inaweza isivunje amani, ambayo inaweza ikatengeneza amani. Kwa hiyo ni kuombe tu mama yangu, sina baya na wewe, na unafahamu kabisa tabasamu langu mimi kwako mara nyingi sana huwa ni kubwa, hasa pale tu tunapokuwa tunapeana namna ya kuweza kuijenga nchi, lakini pia na kushauriana baadhi ya mambo ya kadha ya Tanzania yetu hii, kwa sababu sisi tunatumia mifumo ya media kukufikishia taarifa hapo ulipo na kukushauri kupitia mitandao ya kijamii. Ingawa tu kukuona na kukutazama ana kwa ana ni bahati kubwa ya mtende. Kikubwa tu ni kuombe na ni kusihi mama yangu kipenzi kwamba uone namna ya kuweza kuyamaliza haya makelele, na kwako nafikiri yanawezekana kama tumeweza kuyasuluhisha masuala ya dabi ya Kariakoo na hili la makanisa Ufufuo na Uzima, bado mama yangu hujashindwa kuyasuluhisha. Nafikiri wewe huhusiki lolote, lakini kuna viongozi ambao wanasimamia sheria. Kiukweli wanajaribu kusimamia sheria na makanisa haya tu kwa sababu ambayo iliyojitokeza kwamba yanatumika vibaya, yani kuikosoa serikali iliyoko madarakani. Ni kweli sheria imechukua mkondo wake, lakini mama yangu bado hujashindwa kulitazama hili kwa jicho la tatu, ili tu hizi kelele ambazo zinazoendelea kuvuma kwenye nchi yetu ya Tanzania ziweze kupungua, kutokana zinaweza zikasababisha au zikafungua mianya, zikafungua milango iliyokuwa imefungwa miaka mingi. Mwisho wa siku watu wasiojulikana, wasiofahamika wakaweza kutumia hii njia ya makelele kuja kutuathiri au kuvunja amani yetu ya Tanzania. Mimi ombi langu kwako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ninakuomba sana mama yangu kipenzi, naomba hili swala uweze kulimaliza kwa mapenzi makubwa. Watanzania wanakupenda, Watanzania wanatamani kukuona ukiendelea kuitengeneza siasa safi, siasa yenye afya bora, si kwa kufika huko ambako tunakuelekea. Huenda tu kuna baadhi ya viongozi wanakuwa huenda si waadilifu, wanakuharibia wewe mama. Inafikia hatua taharuki kubwa ya Tanzania na watu wakaanza tu kukukosoa wewe mama na kuona haustahili. Lakini binafsi tu mimi sipendi niongee sana, unanifahamu mama yangu, mimi sio muongeaji na sio muongeaji kabisa. Leo tu nimeamua kujitokeza ili nitoe la rohoni kutokana kanisa hili ambalo linasimamiwa na Askofu Mkuu Gwajima. Ni kanisa ambalo liliniponya, ni kanisa ambalo linanipa misingi mizuri ya kuweza kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo tu mimi maombi yangu ni hayo, uangalie namna ya kuweza kuyafungua haya makanisa ya Ufufuo na Uzima, ili watu waendelee kuponyeka, ili watu waendelee kupata baraka, ili watu waendelee kumjua Mungu kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nije tu kwa upande wa baba yangu wa kiroho Mheshimiwa Josephat Gwajima, ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Nikuombe sana baba yangu, bado una hekima kubwa, bado una uwezo mkubwa wa kuweza kuzungumza na serikali yako ambayo uko ndani yake. Kwanza una kofia tatu. Kofia ya kwanza ni mjumbe wa NEC ambayo iko hapa Tanzania. Ni nafasi kubwa sana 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 kuliko hata kuwa mbunge hapo Kawe. Lakini nafasi ya pili umevaa kofia ya kuwasimamia wananchi wa jimbo la Kawe. Bado una nafasi kubwa pia, hiyo nafasi ya pili. Lakini nafasi kubwa kuliko nafasi hizo zote ni kuwa askofu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima. Ni kiongozi ambao upo karibu na Mungu, unasema na Mungu. Mara nyingi sana ukiwa unanifundisha, una msemo wako unasema kwamba heri umtumikie Mungu kulikoni kutumikia miungu ambayo mwisho wa siku ikakupeleka Motoni, ikakupeleka kwenye maisha magumu, ikakupeleka kwenye hofu, ikakupeleka kwenye shida. Yaani huu msemo wako unanitiaga faraja sana, na leo tu nizungumze nawe pia kwamba ninaomba una nafasi kubwa sana ya kuweza kuliona hili namna, aidha ukakae na mama yangu kipenzi, muweze mkazungumza. Jaribu tu kuzungumza na mama yangu kuweza kuyamaliza haya. Bado mna nafasi kubwa ya kuweza kukaa na serikali, kuweza kukaa na viongozi wa chini ambao wanasimamia hizo sheria, ambao wale waliolifungia kanisa lako wewe, baba yangu wa kiroho, kanisa ambalo umepigana nalo miaka mingi sana, kiasi kwamba ukawashawishi Watanzania kumjua, watu wamjue Mungu, watu wameokoka kwenye kanisa lako, watu wanapata uponyaji, watu wanatajirika ndani ya maneno yako mazuri ambayo siku zote ukiwasihi Watanzania na waumini wako kiujumla. Kwa hiyo ni kuombe sana baba yangu wa kiroho, mimi sina baya na wewe, ulichokuwa unakizungumza kiko sahihi, ingawa sasa kimeleta taharuki kubwa kwa Watanzania, lakini pia na kwa waumini wote wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Tanzania, nikiwa pia mimi mojawapo nimeweza kuumia sana sana sana. Sasa kama imeshakuwa hivyo, yani jambo ulilolitegemea kulifikisha kwa Watanzania ili liweze kukoma, imekuwa sasa changamoto kwa waumini wa makanisa ya Ufufuo. Ninachokuomba baba yangu, ujishushe, jaribu kukaa na mama, kwa sababu mama ndiyo kiongozi mkuu, mama ndiye rais wa jamhuri hii ya Tanzania. Sasa ninachokuomba tu ujaribu kukaa na mama, ujaribu kukaa na viongozi wote ambao uko nao kwenye vikao siku zote, mkiwa mnajadili masuala mazima ya nchi yetu ya Tanzania. Una uwezo mkubwa wa kuweza kwenda kwa Mama Samia, kwenda kwa mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenda kukaa naye na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuomba kwa rais hili jambo liweze kukoma, na mandhari ujumbe umefika ambao ulikuwa umeufikisha ndani ya madhabahu ya Kanisa la Ufufuo na Uzima lililoko Ubungo, na ndio makao makuu yetu ya makanisa yote ya hapa Tanzania, Ufufuo na Uzima pale Ubungo. Mandhari ujumbe umefika kwa Watanzania na sasa imeshakuwa kero kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ninachokiomba tu, jaribu kwenda kuzungumza na mama yangu. Mama yangu hana baya, mama yangu ana upendo mkubwa, na wewe baba yangu wa kiroho una upendo mkubwa. Ni watu ambao mna majority ya watu wengi sana. Nikitazama mama yangu ana watu wengi wanaompenda, nikitazama baba yangu wa kiroho pia ana watu wengi wanaompenda. Kwa hiyo jaribuni kukaa chini na kuona namna gani ya kuweza kulimaliza hili, na Watanzania basi wakawa wamepoa na waendelee na shughuli zao za ibada, waendelee na shughuli zao za kumjua Mungu na kumtukuza Mungu. Mimi tu niseme kitu kimoja na niwashauri kitu kimoja kwamba hakuna mtu ambaye alishindana na dini akawa salama. Mimi nitoe hilo angalizo. Nitoe hilo angalizo kwa mama yangu na kwa baba yangu. Ninaombeni haya mambo muende kuyamaliza, nchi yetu iweze kuwa na amani na upendo. Bado rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una nafasi ya kukaa na viongozi ambao wanasimamia sheria, ukawashauri hili jambo liende kwa hekima na busara, ili makanisa yaweze kufunguliwa. Mama, naomba hili swala uingilie kati, uweze kuona namna gani ya kuweza kulimaliza hili swala na makanisa yakafunguliwe na watu waendelee kufanya ibada zao. Ninakuomba sana baba yangu wa kiroho, na kuomba jishushe, nenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazungumze naye mama, atakusikiliza vizuri. Nina imani na haya mambo yatakwisha. Lakini pia salamu kwa Watanzania na kwa wote waumini ambao mnasali kanisa hili la Ufufuo na Uzima.
Ninaombeni kuwa na subira na muwe na mshikamano na upendo, na msitoe maneno machafu yoyote kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msitoe maneno makali ambayo yanaweza yakaleta uchochezi kwa Watanzania kiujumla, na tukaonekana sisi hatuna maana, kwa sababu taifa letu sisi ni taifa lenye upendo na utu, ni taifa lenye amani, ni taifa ambalo halina fedheha, ni taifa ambalo hatujawahi kusikia hata mlio wa bunduki ukiwa unaunguruma kwa Mtanzania. Kwa hiyo ninaombeni kuweni watulivu, kuweni na subra, kuweni na uvumilivu, na fikiri tu hili litapita, itakuja wakati wa amani na tutasahau yote haya. Sisi mama yetu Rais wa Jamhuri ni mama msikivu, ni mama ambaye ana upendo, ni mama ambaye anategemea Watanzania tuendelee kuungana naye kwa ajili tu ya kuweza kuendelea kuleta maendeleo chanya ya nchi yetu. Ni nchi ambayo imetokea mbali sana, ni nchi ambayo haifanani na nchi yoyote hapa Afrika, ni nchi yenye upendo na amani na mshikamano. Kwa hiyo tu kuweni na subira, waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, nikiwepo na mimi kama mimi tu jinsi nilivyokuwa na subira siku zote. Nilistahili kusema mapema, lakini hekima na busara ndiyo inayonifanya kwamba niendelee kuwa na subira, kutokana wote ni wazazi wangu, wote ninawapenda, wote ninawathamini, na wote wanajua mchango wangu, na wote wanajua thamani yangu kwao, na wote wanajua jitihada zangu kwao. Kwa hiyo mimi sina baya na mzazi wangu yoyote, sina baya kwa baba yangu wa kiroho Josephat Gwajima, sina baya kwa rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mama yangu kipenzi ambayo ninampenda kwelikweli. Kwa hiyo nafikiri tu nimefika mwisho. Ninawatakia jioni njema na subra njema. Kila mwenye subra basi mara nyingi sana huwa mambo yake yanaenda kwa heri. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu ya hapa duniani.